Watu wa Isiolo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Asante sana. Leo nimefurahi kufika hapa Isiolo. Ni mara yangu ya kwanza kuja Isiolo. Nimealikwa na Mama Jaldesa na nimeona mnapenda mama sana. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba 2022 mnampa ingine tano tena. Mnampa tano tena. Hebu nione Jaldesa atapata tano tena. Asanteni. Vile mmesikia, mimi natoka Nairobi, naitwa Millicent Omanga, wananiita Mama Miradi kule Nairobi. Mimi ni seneta mteule wa Jubilee. Kule Nairobi sisi tuko na hasla. Kule Nairobi tuko na hasla kwa sababu gani? Hasla yeye ndiye anaelewa mahasla wenzake what they go through. Kwa sababu hasla ni kujitahidi, ni ile kufanya kazi na bidii, na wewe ndio ukue kitu siku zijazo. Na kwa sababu ya kusimama na hasla, kuna watu wamejiona hao wamefika kiwango ya Mungu, wanaona ni kama watatutisha. Sisi nitawaambia hatutishiki. Mimi nasimama na hasla, wafanye vile watafanya, na si tafadhali, na si tafadhali. Mimi nitasimama na hasla, watu wangu wote watasimama na hasla. Nairobi sote tuko na hasla. Hapa Isiolo mko na hasla. Na ningetaka kuambia hata ma MCA nominated Kenya mzima, wale wanaandikiwa barua ya vitisho, kubadilisha katiba ni haki yetu kikatiba. Hauwezi leta kusema ma party positions na hamjatuita kufanya hiyo party position. Tunajua vile party position inakuja. Inakuja baada ya watu wote wa chama, wa bunge, party leader, deputy party leader na officials wote tumekaa tukakubaliana, ndio tunakuja na party position. Kwa sababu hii ukora, wengine wanakaa kwa mabaa, wanakuja wanatuambia wako na party position. Sisi hatutatishwa na hiyo porojo yenu. Hatutatishwa na porojo yenu, na tunaambia hata